Habari zilizotufikia hivi punde, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amewasilisha barua ya kujiuzuru nafasi ya spika wa bunge kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Katibu wa Bunge Nenelwa Mahambi amethibitisha uamuzi huu ni binafsi na hiari, nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Ndugai amewasilisha barua ya kujiuzulu kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na hii ni historia, manake huyu ni spika wa kwanza kujiuzulu kwa Tanzania. Sasa nitasoma barua yake hiyo aliweza kuiandika na kuiwasilisha kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba kutoa taarifa kwa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua hii kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari, nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimeiwasilisha kwa katibu wa Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika, ili kuwezesha mchakato wa kupata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilichokuwa spika wa bunge letu tukufu. Huyu ni spika wa kwanza kujiuzuru kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Msasa Media. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia YouTube tunapatikana kama Msasa Media, na pia tuko na website na kwenda kwa www.msasa.co. Nikutakie wakati mwema.